Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu mara nyingine katika kipindi hiki cha Biblia Husema. Mtazamaji mwenzetu, na kukaribisha rafiki zetu. Mungu aweze kuwabariki siku hii ya Sabato ambao tunaendelea na hiki kipindi. Kwa hivyo tunasema be together with us. Kwa majina naitwa Moses Ongoro na pia niko na mwenzangu hapa.
Ujambo mtazamaji mpendwa, mimi kwa jina naitwa Mwalimu Wafula wa Siaya. Nachukua fursa hii kukukaribisha, karibu tuandamane pamoja katika haya mafunzo.
Asante. Pia tuko na mwenzetu Elizabeth.
Ningependa kuwasalimu asubuhi ya leo. Hamjambo, majina mmesikia ni Elizabeth Mdeheri. Karibuni tuendelee pamoja. Asante.
Asante. Mwalimu, tuongoze kwa
Tuombe. Baba Mtakatifu, tunakushukuru umekuwa pamoja nasi tangu Sabato iliyopita hadi umetuhifadhi hata na waleo. Baba, sifa na utukufu ziweze kukurudia. Bwana, tunaomba hebu jina lako lizidi kuhimidiwa sehemu zote za duniani. Bwana, imekupendeza tuweze kufika hapa kwa ajili ya mafunzo ya Biblia. Hebu yale yote tutakayonena, tutakayowaza yasiwe ni vyetu, bali tunaomba Roho wako Mtakatifu aweze kuhusika pakubwa, uweze kutubariki, na hata watazamaji wetu wapendwa tunawakabidhi mkononi mwako, wape usikivu mwema. Hili ndilo ombi letu, lifike mahali ulipo, na ni kupitia kwa jina la Mwanao Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen.
Amina.
Amen.
Asante. Kwa hivyo tunawakaribisha ili tuwe pamoja, uwe na kalamu na kitabu na Biblia yako, ili tunaposoma unaandika chini, unarudi unasoma nyumbani, na Roho Mtakatifu mwalimu mkuu anakufundisha na utaelewa zaidi. Kwa hivyo tumekuwa tukiendelea na mafundisho yetu ya unabii ambao Yesu alisema katika kitabu cha Mathayo 24:15 ya kwamba mwenye anasoma kitabu cha Danieli na aelewe, na kitabu hiki cha Danieli inaongea juu ya ufalme na siri kuu ya Mungu. Na Danieli alipoonyeshwa mambo hayo akaambiwa afunge, kwa sababu haikuwa ni ya wakati huo, bali ilikuwa ni ya wakati wetu. Na akaambiwa ya kwamba wakati nyakati za mwisho zitafunuliwa. Na tukaona ya kwamba Mungu akaja akafunua mambo haya kupitia kwa mtumishi wake Yohana. Na ndiyo tunasoma katika kitabu cha Ufunuo pia. Kitabu cha Ufunuo inaenda sawasawa na kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli wakati ule imefungwa. Kitabu cha Ufunuo imeeleza na kufunua yale ambayo Mungu alimuonyesha. Na tumekuwa tukiongea, tukijifunza mambo ambayo inahusiana mpangilio ya Mungu vile alipanga wafalme wa dunia hii vile itatokea. Na tukaona wafalme nne ambao itatawala ulimwengu zima ikatokea tokea Babeli, ikaingia Medo-Persia, ikaingia Griki, ikaingia Warumi.
Warumi.
Wakawa Warumi ndio wakawa ufalme wa mwisho kutawala ulimwengu zima. Kutokea pale sasa ufalme wa mwisho ambao itatawala ulimwengu zima ni ufalme ya Yesu Kristo. Na Danieli akaonyeshwa kwamba kabla ya ufalme wa Yesu Kristo kuingia, akaonyeshwa mambo ya judgment, hukumu. Na hiyo hukumu hiyo alipoonyeshwa mtumishi katika Agano Jipya pia watumishi wa Mungu wakaonyeshwa juu ya hukumu. Na Ufunuo sasa Yohana anaonyeshwa mambo ambayo pia inafanyika kabla ya siku ya hukumu. Na tukaanza kusoma katika kitabu cha Ufunuo 14 hapo kuanzia aya 6-7, ambao pia ilipotangaza saa ya hukumu na ikatangaza ujumbe ya saa ya hukumu. Hiyo tukajifunza mpaka Sabato iliyopita, tukaangalia ujumbe ya saa ya hukumu na tukaangalia pia mambo ambayo ina tofauti kati ya siku ya hukumu na siku ya wokovu. Na siku ukapata ya kwamba siku ya wokovu ndio sasa ambao Mungu ametupatia tusikize mafundisho yake na tuamini Yesu Kristo, tupate msamaha wa dhambi, tujiandae kwa ajili ya siku ya hukumu. Sasa mambo ambayo tukaona jambo lingine, hebu turudi katika kitabu hiyo cha Ufunuo 14.
Tuone mambo gani ikafuata, kwa sababu Mungu akatoa malaika wa kwanza akaleta matangazo, malaika wa pili akaleta matangazo. Tuone from verse 6 uendelee mpaka 8 tuone.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Kisha mwingine wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Asante mwalimu. Sasa hapa ndio tunataka tuende pamoja na watazamaji wetu. Tumeona tumekuwa tukiangalia ujumbe wa malaika wa kwanza ambao amekuja na matangazo kwa ulimwengu nzima ya kwamba saa ya hukumu imefika. Sasa walimu, tena tukaona malaika mwingine wa pili akaingia na ujumbe gani sasa?
Asante. Sasa huyu malaika aliingia na ujumbe gani? Wacha tusome mstari wa 8. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Kwa hivyo tunaona ya kwamba huyu malaika anakuja na ujumbe ambao unamwambia Babeli ameanguka. Labda mtazamaji wetu ungeuliza Babeli ni nini? Babeli ni machafuko, ni mchanganyiko wa mambo ya haki na mambo ya uongo. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo 11 mstari wake ni wa 9, tasoma wa 4 na wa 9. Kama uko pale mwalimu.
Mwalimu umefika?
Inasema hivi, wakasema, haya na tujijengee mji na mnara, na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. 6. Bwana akasema, tazama.
Nilitaka mstari wa 9.
9.
9.
4 na 9. Hebu rudia mstari wa 4 alafu uende wa 9.
Ine Biblia inasema, wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. 9. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote.
Jambo ambalo tunaangalia Babeli ni machafuko. Bwana aliwachafua kwa sababu walikuwa wanajitafutia jina. Wanataka wajitafutie jina badala ya jina la muumbaji wao. Na nia yao na mawazo yao yalikuwa mbali na mawazo ya Mungu. Ndio unaona Mungu akawatawanya usoni pa nchi yote. Sasa wanawezaje tena kuamua kutengeneza mnara, wasiende mbali, waishi tu hapo na waende paka mbinguni, atuwaende wasitawanyike duniani kote, wajitafutie jina sasa. Mungu akawachafua. Kwa hivyo Babeli, mtazamaji wetu, ni machafuko. Sasa Mungu hakubaliani na machafuko. Ndio unaona anasema umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule mkubwa. Kwa hiyo tunaona ni mji mkubwa ambao ni Babeli ya zamani.
Asante mwalimu Wasia.
Naam.
Hapa tumeona mwalimu Elizabeth ametuletea katika hiyo mwanzo wa Babeli.
Ndio.
Ilikuwa ni mji mkuu ambao ilileta machafuko, ikafanya, yani kwa sababu walikuwa wanapingana na Mungu, Mungu akaamua kuchafua lugha zao na wakatawanyika kila pahali.
Ndio.
Na tena katika kitabu cha Danieli tukaanza kuongea, ikaanza kufundisha juu ya Babeli ambao watu wa Mungu pia walikuwa pale, wakina Danieli na the rest.
Ndio.
Na hiyo ufalme wa Babeli hiyo pia ilianguka. Sasa tunaona tena Mungu anakuja tena na mambo ya Babeli katika Ufunuo 14. Hii Babeli ambayo imeanguka hii Ni gani? Ni ile ambayo tumesomewa katika Mwanzo ama ile ambayo iko katika Danieli? Ama ni
Wacha tuone Ufunuo 14:8.
Yes.
Ufunuo 14:8 inatuambia nini? Inasema hivi, nitairudia, tulikuwa tumesomewa hapo. Inasema hivi: kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Hapa ni Babeli wa sahizi, Babeli wa kisasa, kwa sababu tunapata ya kwamba huu ujumbe unaotolewa katika Ufunuo sura ya 14 inahusu kizazi cha kisasa. Sasa katika mlango wa 8 unazungumzia kuanguka kwa Babeli. Na tunapata ya kwamba Babeli ya zamani iliweza kuanguka. Kwa sababu gani? Kulikuwa na machafuko, na hata ukiangalia Babeli ya saizi pia kuna machafuko ambao yametokea, na ndiposa tunapata ya kwamba ujumbe wa malaika wa pili unajitokeza ukitangaza kuanguka kwa Babeli ambayo ni ya kisasa.
Asante mwalimu.
Ndio.
So mwalimu,
Na mwalimu, kabla nilikuwa nataka kusema hivi. Kwa nini Babeli ya kisasa inaanguka? Na jina lile la Babeli ya zamani ndio iko katika Babeli ya kisasa.
Ya saizi.
Kumaanisha Babeli ya zamani ilipoanguka, watu wakitawanyika katika uso wa nchi walihama na hiyo tabia. Sasa wameambukiza kizazi hata kizazi.
Sasa.
Kwa hivyo tunasema hivi, kuna vizazi viwili, mtazamaji wetu. Kizazi cha Mungu ambacho kinatoka kwa Habel, na kuna kizazi cha shetani ambacho kinatoka kwa Kaini. Kwa hivyo unaona watoto wa Kaini ndio wanakuja kwa uzao ama laini ya Babeli, kwa sababu wanaendeleza. Na hawa wa Mungu nao wanaendeleza. Kaa macho na utupatie masikio.
Ndio.
Asante mtazamaji, unaona sasa Biblia, Mungu anapotoa matangazo baada ya ujumbe ya hukumu, anatoa matangazo juu ya kuanguka kwa Babeli. Babeli hii tumepata ya kwamba imeanza katika Mwanzo 11, na hiyo wakati huo wana wa Israeli hawakukuweko, watu wengi hawakuwa, lakini neno jina Babeli ikaanzia pale. Na pia tunapata ya kwamba wakati wa Israeli, miaka nyingi baada ya wakati huo, pia jina Babeli ikatokea, na Mungu akatangaza mambo ya Babeli kuanguka. Na mwalimu Elizabeth anatuambia kwamba kumbe kila kizazi huwa inabeba tabia ya hii Babeli na jina ya hii Babeli, ingawa sio ile kama inafanana ile original, ile ya kwanza, lakini tabia zao zinabeba na hiyo line ya Kaini.
Kizazi.
Nao mwalimu Wasia, katika tunaona wakati wa Israeli pia Mungu alitoa hii tangazo ya kuanguka kwa Babeli.
Naam.
Tunapoangalia katika kitabu cha Isaya 13 inasema nini?
Isaya.
Anasema nini kuanzia mstari wa 19?
Tuone Mungu anasema nini ama alisema nini kuhusu kuanguka kwa Babeli. Isaya 13 kuanzia 19 22.
19.
Inasema, na Babeli huo utukufu wa falme, uzuri wa kiburi cha Wakaldayo utakuwa kama Sodoma na Gomora hapo Mungu alipoiangamiza. Hautakaliwa na watu tena kabisa, wala watu hawatakaa ndani yake tangu kizazi hata kizazi. Mwarabu hatapiga hema yake huko, wala wachungaji hawata.
Mwalimu, ningependa tu uachie hapo.
Naam, naam.
Tumeona sasa hapa Mungu tena anaongea juu ya Babeli
Analinganisha na Sodoma na
na Sodoma.
Sodoma.
Gomora.
Na hapo mwanzo kulikuwa na Babeli hapo kitambo.
Ndio.
Sasa yenye ambayo anaongea ni ile ya kwanza ama ni kizazi ambayo imechukua mfano yake?
Asante. Kwa hivyo tunaona kulingana na vile tumesoma, tulisema tabia inabebwa, inaendelea. Kwa hivyo tunaona hii ilikuwa Babeli ya wakati ule. Isaia anazungumzia Babeli ya wakati ule. Lakini sasa tabia ya wakati ule na wakati huu zinaendana. Kwa hivyo tunaona adhabu ya wakati ule itakuweko tena wakati huu. Lakini leo wacha tuangalie tabia Babeli ya zamani.
Katika Yeremia, mwalimu, nilikuwa naangalia Yeremia 51. Anasema kuanzia mstari wa 6. Kimbieni, kimbieni kutoka kati ya Babeli. Kila mtu na ajiokoe nafsi yake. Msikatiliwe mbali katika uovu wake, maana ni wakati wa kisasi cha Bwana, atamlipa malipo. Kwa hivyo tuliambiwa, wanaambiwa kwamba wakimbie. Huyu Yeremia alisema wakati ule. Lakini tena ana apply wakati huu. Kwa maana tumesema tabia wakati ule na tabia ya sasa ni moja. Na malipo ni Mungu ndiye analipa. Na wao wamekuja kuchafua kweli ya Mungu kwa kuweka mambo yao ya ibada zao. Hapa sasa kinachozungumziwa mwalimu ni ibada. Kwa sababu ibada ya kweli na ibada ya uongo haziendani. Ndio Mungu anasema tukimbie.
Mwalimu, kabla hujasonga mbele, hapo pia tunapata wakati wa wana wa Israeli, Mungu anatoa tangazo, kimbieni kutoka Babeli. Na hiyo sio Babeli ile ya kwanza, bali wamebeba ibada ya ibada.
Ibada, mambo ya zamani ya Babeli ya zamani.
Na wakati wetu pia mwalimu Wasia, tunaona hata ukisoma, hebu tungesoma tena Ufunuo 18.
Naam.
Tuone kama sauti hiyo matangazo ya Mungu bado anaongea the same same thing juu ya Babeli, but wakati wetu 18:1, Ufunuo 18:1 na 4.
Ufunuo kwa mtazamaji mpendwa, tunasikiliza, tunazungumzia juu ya Babeli ya zamani na Babeli ya sasa, na mwalimu Mdeheri amedokeza waziwazi kwamba tabia za Babeli ya zamani
Bebwa.
zimebebwa mpaka wakati huu. Elewa ya kwamba historia huwa inajirudia. Kwa hivyo yale yaliyotokea wakati ule wa Babeli ya zamani pia yanatendeka katika Babeli ya kisasa. Katika Ufunuo 18:1 inasema hivi: baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. 4, ama nisome 2.
2.
Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya usharati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Ndio. Sasa
4.
4.
4, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake.
Asante mwalimu. Hapo ndio tumeona kulinganisha na ile Yeremia mahali umesoma, ambao sasa wana Israeli wanaambiwa pia watoke
Ndio.
Kati ya Babeli, ama waache tabia ya Babeli.
kati ya Babeli, Na pia wakati wetu tena sauti hiyo hiyo imerudi tena ya kutuambia kwamba tutoke kutoka Babeli
Inaendelea.
Ndio.
kwa sababu ya tabia zake. Babeli hii hatuna nchi ambayo inaitwa Babeli ya wakati huu, lakini tabia na mfano yake inafananishwa na ile ya Babeli.
Na Babeli ya kitambo.
So ni jambo gani ambayo ilikuwa shida kubwa ambayo ilifanya hii Babeli inaanguka ni nini? Tukirudi katika ile mstari wa 8.
Mstari wa 8,
Ile Ufunuo 14.
Ufunuo 14. Jambo ambalo liliwafanya waanguke ni hii. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowaonyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake. Maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake. Hapa ni kule kuendeleza mapokeo ya Babeli ya zamani na kuileta katika Babeli ya sasa. Kwa hivyo wameleweshwa na mafunzo ya Babeli ya zamani. Na haya mafunzo ni kama yapi? Kuna kule kuabudu sanamu. Napata wale walikuwa wakiabudu sanamu, na tena mafundisho mengine ama kuonyesha usherati. Unapata wakati huu Babeli ya kisasa inakubali ndoa ya jinsia moja, na tunajua Ndoa ni takatifu. Lakini hawa wamechukua ndoa ya jinsia moja, wamebadilisha mambo ya Mungu kwa mapokeo yao, na hayo mapokezi yao ni kutoka kwa Babeli ya zamani.
Mwalimu, hapo unanikumbusha jambo moja. Nakumbuka kuna hii sheria ya ndoa ya jinsia moja imetoka Amerika. Kuna wakati ambao nchi zote wanaambiwa usipofuata hiyo unanyimwa msaada na unakuwa na matatizo.
Ndio.
Sasa watu wanaifuata na imetoka katika nchi ya Amerika. So kuna sheria nyingi ambayo ilikuwa na Waamerika pia walitoa kwa ya Babeli. Kwa sababu hiyo ni tabia na sheria ambayo ilitoka huko na inaendelea mpaka mwisho, mpaka wakati Yesu atakapokuja. So walimu, tunapoangalia hii jambo hili ya kwamba kitu ambayo imefanya Babeli imeanguka, ni nchi moja imetawala ulimwengu nzima na inaendelea kwa mafundisho yake pia imepelekwa ulimwengu nzima. Sasa katika hiyo nchi ya Babeli ile ya kwanza ya kina Danieli, ni jambo gani tunaweza kuangalia ambayo ilianzishwa pale, ambayo ikanyweshwa ulimwengu nzima, ambao tena nchi ya mwisho Babeli ya Kirumi pia ikaja ikanywesha ulimwengu nzima?
Asante mtazamaji, kabla tuendelee, kuna neno uasherati. Ghadhabu ya uasherati wake umeonyeshwa mataifa yote, kama ulivyosikia ile fungu la 8 Ufunuo 14. Anasema kwa maana umewanywesha mataifa ghadhabu ya uasherati wako. Sasa uasherati ni nini? Kama unavyojua, uasherati ni kufanya ngono kinyume cha ndoa yako. Kama we ni mke, yani umepata mume mwingine na kufanya naye ngono. Sasa Mungu anafananisha jambo la uasi wa sheria zake na amri zake na maagizo yake. Unapoyaasi unafanya uasherati. Kwa mujibu wa kitabu cha Hosea 1 mstari wa 2, tutasoma na wewe. Hapo kwanza Bwana aliponena kwa kinywa cha Hosea, Bwana alimwambia Hosea, enenda ukatwae mke wa uzinzi na watoto wa uzinzi, kwa maana nchi hii inafanya uzinzi mwingi kwa kumwacha Bwana. Kwa hivyo tumekueleza Babeli imeacha maagizo ya Mungu ikafuata maagizo ya shetani ama bwana mwingine ambaye ni shetani. Kwa hivyo akasema ni Babeli. Sasa ni nini ambacho kilifanyika kwa mujibu wa swali?
Mwalimu, kabla hujanini hapo, ningependa hapo hapo tu katika hiyo Hosea 2:11 na 13 anaposema usherati, moja ya usherati ni nini?
Haya, wacha nisome. Na wana wa Yuda na wana wa Israeli wakakusanyika pamoja, nao watajiwekea kichwa.
2 2 2
2 Hosea 2:11 na 13.
11 na 13.
Inasema hivi 11, tena nitaikomesha furaha yake yote na sikukuu zake na siku zake za muandamo wa mwezi na sabato zake na makusanyiko yake yote yaliyoamuriwa. Nami nisome tena 13.
13.
Nami nitamwadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali aliyewafukizia uvumba hapo alipojipamba kwa pete masikioni mwake na kwa vito, asema Bwana. Kwa hivyo uasherati ni aina zote zinazofanyika za kinyume ya maagizo ya Mungu. Hiyo ni uasherati, yani unafanya uzinifu na miungu wengine. Maana ibada inatumika kati ya ni ya kiroho, kati ya kiroho na mwanadamu. Na Mungu ndiye anayekaa katika mioyo yetu tukitumia Roho Mtakatifu. Sasa unapoenda kwa Roho Mtakatifu, nani anakaa pale ndani? Si ni mapepo bana. Kwa hivyo unakuwa katika ibada ya mashetani. Wacha nirudi kwa swali la mwalimu.
Asante mwalimu, kwa ufupi.
Kwa ufupi, eti Babeli ya zamani iliwafanyia nini watu wa mataifa na kabila na lugha na jamaa? Mwalimu uko pale, nimeambiwa nifanye kwa ufupi.
Niko hapo.
Hebu nisomee tafadhali.
Danieli 3:7.
Anaposoma pale mahali ambao ametokea katika Hosea, ambao ameeleza maana ya usherati ni kufanya vitu ambao Mungu hakusema.
Usharati na uzini.
Mungu ametoa sheria zake na siku zake za ibada Chapter 2 amesema ya kwamba wameleta ibada zao na siku zao za ibada na siku za mabaali ndio walikuwa wanafuata. Sasa hiyo ni usherati. Hizo walitoa katika Babeli. Sasa ndio unaona ya kwamba mambo zingine ambayo pia wakaileta Babeli, wakaileta ndio wanaingia pale sasa.
Asante.
3:7 Danieli inasema
3:1 paka na alafu taruka ende 7.
3:1 inasema Nebukadreza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhira 60 na upana wake dhira 6, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. 7 Basi wakati huo watu wa kabila zote walipoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha.
Mwalimu wa Siaya. Hapa sasa tunaona historia ya Babeli inarudia tena.
Ndio.
Wameleta jambo lingine, ibada ingine hapo. Hiyo ibada unaweza kusema nini ibada ya Babeli?
Kwa kwanza wacha nirudie ile Babeli ya kwanza. Tunapata ya kwamba walijenga mnara kusudi kufikia nani? Mungu, lakini hawakumfikia. Sasa hapa pia tukiangalia hawa nao Nebukadneza alitengeneza sanamu kusudi iweze kuabudiwa. Yaani naweza kusema ya kwamba wale walitaka wamuone Mungu ambaye wanaabudu. Sasa hawa nao walichukua kama shortcut, walitaka kumuona huyo Mungu na wakatengeneza sanamu. Na hata ukija saizi vile wale walitengeneza sanamu, utapata ya kwamba katika Babeli ya kisasa kuna hiyo ibada ya sanamu bado ingali inaendelezwa. Vile wale walitaka kumfikia Mungu juu, na hawa nao wanatengeneza sanamu ili waweze kumuona, wanadhani wanamuona Mungu aliye juu, kumbe ni miungu ambayo imetengenezwa kwa mikono ya binadamu.
Asante. Mwalimu Elisha, naona sasa tunaanza kufuatilia hii tabia ya Babeli. Nchi ambayo imeleta ibada, yani kwa sababu Babeli inaenda pamoja na ibada. Sasa wameleta ibada nyingine hapa ya sanamu. Ibada nyingine tunaona pale ambao walianzisha walipotengeneza sanamu, tena kuna ibada nyingine wameleta hapo ya kuanguka anguka chini hapo.
Asante. Mtazamaji wetu, kama tulivyokuambia kuwa Babeli ilianzishwa na Nimrod kule mwanzo wakijenga mnara. Watoto wao walipozaliwa na vizazi ikakuja ikajengwa Babeli. Na Babeli nchi sana sema ilikuwa fahari na uzuri wa wafalme. Yaani Babeli ilijengwa kujengwa mahali ambapo Mungu aliruhusu Waisraeli wachukuliwe kwa sababu ya uasi wa sheria za Mungu. Kwa hivyo tunaona ya kuwa mambo haya ya uasi yaliendelea na wafalme waliongoza taifa zima la Babeli, kila lugha na taifa na jamaa na kabila, wote walilazimishwa kuiabudu sanamu ya mfalme Nebukadneza. Tena alisema mkisikia sauti ya ngoma, filimbi, yani aina zote za ngoma, kuanguka chini mbele ya ile sanamu. Kwa hivyo ikiwa unaenda katika ibada ya kuanguka, kumbuka ibada hiyo ilianzishwa na
Babeli.
Babeli. Na inaendelezwa na vizazi vyake. Ikiwa utaendelea kuanguka mbele ati kwa ibada umeanguka, sijui unaongea nini, jua hiyo ibada si ya Mungu wa mbinguni, kwa sababu tunaona katika hilo taifa la Babeli, Danieli, Meshak na Abednego hawakuanguka chini. Na habari ikaendea mfalme ati kuna wangapi?
Watatu.
Watatu ambao wamesimama imara, hawakuanguka kuisujudia sanamu yako. Uliona ghadhabu iliyomshika? Watupe kwa tanuri ya moto. Alipotupwa katika tanuri ya moto hawakuanguka ndani, walisimama. Wewe unayeanguka anguka wewe katika ibada, tutakuwa na maswali na wewe. Yaani tutajiuliza ni kwa nini uko na ibada ya kweli ama ya uongo. Hebu tuangalie kitabu cha Yeremia 51 mstari wa 7 inasema, Babeli umekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana, kilicholevya dunia yote. Mataifa wamekunywa mvinyo wake. Kwa sababu hiyo Mataifa wameingiwa na wazimu. Watu wameingiwa na wazimu kwa mafundisho ya uongo. Kikombe maana yake kinabeba ni mafundisho. Na anasema hayo mafundisho unanywesha. Maana yake mnanywesha watu na kuwafundisha mafundisho yasiyofaa. Lakini Bwana anaangalia hicho kikombe. Nje sisi tunasema ni dhahabu.
Ni dhahabu.
Lakini ndani Mungu anapoangalia anaona ni machafuko.
Machafuko.
Na ni machukizo.
Machukizo.
Machukizo. Na haya machukizo yanawafanya watu wanakuwa na wazimu.
Asante.
Mtazamaji, ni nani asiyekubaliana na mafundisho ya uongo hii? Kwanza ibada ya wafu. Saizi kuna ibada ya ajabu ambayo imekuja na imani kwamba mtu akifa hafi, anarudi nyumbani kuwalinda watu wa nyumbani. Na hii ndio uongo
Asante mwalimu.
Mwalimu Deheri, unaposema kikombe nje ni dhahabu, ndani machukizo.
mkubwa. Ni dhahabu. Bwana anaona ni machukizo.
Na kweli mtazamaji, ukiangalia nitumie majengo, sitataja ni majengo yapi. Ukitazama majengo ya hao wanaokaa katika Babeli ama wanaofanya ibada ile ambayo ilifanywa na Babeli ya kitambo, utaona majengo yao ni maridadi kweli kweli, lakini ingia ndani upate yale mafunzo, utapata ni mafunzo ambayo hayaambatani kabisa na neno la Mungu.
No. Mwalimu, hapa kuna jambo ambalo ninafuatilia hapa imenigusa wakati mwalimu ametaja Danieli katika ibada ambayo ilianzishwa na Nebukadnezar. Na kitu cha kwanza ibada ya masanamu, ambao Mungu hataki kuona kitu naitwa sanamu ya kitu chochote ndani ya kanisa ama katika ibada, lakini hao wakaeleza.
Ndio. Ndio.
Na wakati wa wana wa Israeli alipotangaza hiyo pia waliingia kwa hiyo ibada. Na wakati wetu huu pia Mungu bado anaendelea kuleta hiyo matangazo ya Babeli, mambo ya ibada kuabudu masanamu. Na ili mafundisho hii, kwa sababu kuna mtazamaji ambao pia ako katika, kuna wengine wanaenda katika ibada ya kuanguka chini.
Ndio.
Na tumeona ibada ya kuanguka chini baada ya kusikia mambo ya ngoma, aina nyingi ya ngoma na kucheza na gita na nini na kila kitu, watu wanaanguka chini.
Wanakushikwa na wazimu.
Hiyo ni Mungu amekataa. Nani ilianzishwa na nani? Katika Mathayo 4 mwalimu. Tumeona mwanzilishi wake.
Mathayo 4, aliyeanzisha ibada ya kuanguka. Wacha tusome hapo mwalimu.
Anayetaka tena watu waendelee kuanguka.
Mathayo 4 kuanzia aya 8 na hadi 10.
Mathayo 4, Mathayo 4 aya 8 hadi 10 inasema hivi.
Yes.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. 9, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Haya.
Kianguka na kusujudia.
Kunisujudia.
Katika ibada ya kuanguka na kusujudia. Unaanguka?
Kwa hivyo hapo tunapata dhahiri kwamba mwanzilishi wa ibada ya kuanguka, wewe unapoenda kanisani ama katika ibada kisha unaanguka anguka ukidai kwamba umeangushwa na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu.
Kumbuka huyo sio Roho Mtakatifu. Unaona hapa tunamwona Yesu pia, Shetani mwanzilishi wa ibada ya kuanguka, hata muogopi.
Amuogopi hata.
Anamwambia ukianguka kunisujudia atampa milki ya ufalme ule. Alafu angalia Yesu naye alimwambia nini? Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa. Unaona hapa sasa Yesu anamrudisha kwa zile amri za Mungu. Msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Peke yake. Sasa asante mwalimu. Mtazamaji, hapo kwa nini tunajifunza mambo haya? Sauti imetoka mbinguni kabla ya siku kuu ya hukumu. Sauti ikatoka ya kwamba Babeli imeanguka. Kwa sababu gani? Amenywesha ulimwengu nzima kupitia kwa hasira ya usharati wake, mafundisho yake, ibada ya uongo, ibada ya kuanguka, ibada ya masanamu. Na tumeona ya kwamba ikiwa uko katika ibada ambao huwa unaanguka, inatakana utoke.
Jihoji.
Mungu anasema toka katika hiyo aina ya ibada, kwa sababu shetani ndiye ameleta ibada ya kuanguka chini ili watu waweze kupata vitu.
Anasema ukianguka chini katika ibada hiyo utapata chochote unataka.
Utamsujudia yeye.
Kama una mgonjwa utapona, kama wewe ni maskini utapata utajiri. Hiyo ndio ahadi ambayo huwa anapeana, lakini Yesu akamwambia ondoka kwangu, sitaki. Na jambo lingine mwalimu ambao tungependa kuangalia ili huyu Babeli iweze kuanguka. Kabla kuanguka kwake, mfalme yule wa Babeli, katika Danieli 5 aya kwanza, ni nini ikafanyika ndio Mungu akakasirika?
Mtazamaji, hebu tusome pamoja nawe Danieli 5 mstari wa kwanza. Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu, akanywa karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1000 hao. Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadreza alivitoa katika hekalu lililokuwako Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea. Utaendelea kusoma utaona maneno. Lakini jambo lilitokea hapo katika mstari wa 12, nitasoma. Ndipo wakanywa ine pole, nitasoma 4. Basi wakavileta vyombo vya dhahabu vilivyoletwa kutoka hekalu la nyumba ya Mungu lililokuwako Yerusalemu, na mfalme na wakuu na wake zake na masuria wake wakavinywea. Walivinywea hivyo vikombe kwa sababu vilitoka katika nyumba ya Mungu. Walipoingiwa na wazimu ya pombe, wakasema leta hizo vikombe. Walipoleta hawakupona. Mfalme hakupona. Utaendelea kusoma, lakini kitu tunataka kusema ni hiki. Saa hizi katika ibada ya Babeli wanachanganya na kukanyaga mambo matakatifu, wakileta katika mambo yaliyo ya uasi. Kwa maana hiyo Mungu amesema watakomesha. Wanakanyagia. Kwa mfano Mungu anasema usiabudu sanamu. Wao wanaileta sanamu na kuwafundisha watu ya kwamba huyu ni Mungu wenu. Vile walivyofanya Waisraeli. Aya, wamekataza kuivunja Sabato. Mungu amesema muitunze. Wao wameikanyaga Sabato. Kuviharibu vyombo vitakatifu vya Mungu kwa ajili ya tamaa za miili yao, Mungu atakomesha.
Na mwalimu, kuongezea tunapata unaona hapo Belshaza alitoa vyombo vilivyotakaswa, vilivyokuwa vyombo vitakatifu.
Asante mwalimu, kwa ufupi.
Na hata unaona Sabato pia ilitakaswa na kwa hivyo ni takatifu. Na tunapata kwamba hata sasa kuna wale ambao wameasi Sabato, wanaitumia tu kwa njia yao wenyewe.
Mwalimu, ningependa kwa sababu unaposema hivyo, kuna vile wakati wa Israeli pia tabia hii ya Babeli Mungu aliwaonya, na wakati ule pia aliwaonya katika Ezekieli 22:26 hadi 28, kwa sababu tunaona kama saa pia inatukimbisha, tungesoma tu haraka haraka tuone mtazamaji aone wakati wa Israeli mambo ya Babeli walipowanywesha pia walinyweshwa na hiyo mambo ya usherati wao, na wakaanza wakawacha siku za Mungu, vitu vitakatifu vya Mungu kama ile wakati wa Babeli, wakaanza kuitumia na kukanyaga kunyaga ibada.
Wakakanyaga. Inasema hivi 26, makuhani wake wameihalifu sheria yangu, wameitia unajisi, wamevitia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo visafi. Na wamefumba macho yao wasiangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao. Wamefumba macho.
Asante. Mtazamaji, tunaangalia tunajifunza nini katika Ufunuo 14 aya 8. Hiyo sauti inatoka baada ya sauti ya kwanza ambayo inasema saa ya hukumu imefika. Na kitu ambayo inaleta hukumu, tumeona ya kwamba Babeli imeleta mafundisho na ibada mbaya. Ibada ya kutengeneza masanamu na kuweka katika makanisa na watu kuabudu, ibada ya Yesu, sanamu ya Yesu na ya Maria na kila kitu. Hizo
Usisahau ibada ya kuanguka.
Hizo aina za ibada zote Mungu amesema ililetwa na Babeli. Na hiyo Babeli mkuu tutaiangalia wakati Babeli mpya, wakati wetu ni Babeli hii ni ipi? Sabato ijayo tutaingia katika Babeli hii ambayo ni Babeli ya kisasa ambayo imeanguka. Tumeangalia Babeli ya kitambo ambayo ilianguka na tabia zake na haiko tena mpaka saa hii.
Na haiko tena mpaka saa hii.
Sasa wakati huu Mungu anaposema Babeli imeanguka ni mfano, ni tabia wale ambao wako na mifano na nchi ambao ilileta mafundisho ya Babeli ile ya kitambo, ameleta wakati huu. Pengine wewe unaifuata katika hiyo ibada, pengine umeichukua ibada hiyo bila kujua, lakini ukisoma maandiko hapa basi utaelewa na utatoroka, kwa sababu Mungu amesema baada ya kuelewa, amesema toka pale, toroka, ili usije ukapatikana siku ya hukumu ambao hasira za Mungu zitamwagwa, upatikana pale unaendelesha ibada hiyo ya Babeli ambayo Mungu amekataa. Mungu anataka tufuate ibada yake ambayo inafuata ukweli, unafuata maandiko katika Biblia.
Na sheria zake.
Kwa hivyo na sheria zake zote. Na hiyo ndio wakati ule wa Babeli ya kwanza katika Danieli, kuna watu watatu ambao walisimama imara katika sheria za Mungu: Danieli, Meshaki na Abednego. Hawa walisimama imara, na Mungu anataka wakati huu wa Babeli wa kisasa, anataka wewe uwe kati ya wale ambao wanasimama imara. Wakati Babeli watu wanafuata ibada ya Babeli ya masanamu na kuanguka chini, wewe unasimama imara na kufuata sheria za Mungu. Kwa hivyo next Sabbath njoo tuangalie kiundani Babeli ya kisasa hii inaongea juu ya nini. Kama kuna swali uendelee kuuliza. Mwalimu.
Nakushukuru Baba wetu, umekuwa pamoja nasi. Utulinde tena mpaka Sabato ijayo. Asante kwa kutufunulia siri ambayo makuhani wetu wameshindwa kuwaambia watu wao. Jina lako litukuzwe unapombariki mtazamaji wetu na unapomsaidia kufanya uamuzi. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki. Mafundisho haya unapoendelea kutafuta yuko katika YouTube. Ukifungua Bungoma Central SDA Church utapata mafundisho haya yote, na pia kila Jumamosi kuanzia saa 11 katika radio Sasa Radio utaipata mafundisho haya tunajifunza, na TV pia utaipata hiyo, na pia ukiangalia mafundisho haya yote kwa Biblia utaipata. Mungu aweze kuwabariki sana.